Nilienda katika kanisa wanazoabudu hawa waungwana walioko upande huu, takriban wote, karibu wote hawa waliniombea Mungu, wakanifanyia na kampeni haswa. Wale wachache nina imani ya kwa mwaka ule mwingine nitakuwa nimewavuta, hakuna tatizo. Sasa mimi nataka kuwaambia, Mungu humpatia binadamu chungwa. Mungu akampatia binadamu hikma ya kuweza kulishambua lile chungwa. Akalila chungwa akaona utamu wake. Kisha Mungu akampatia binadamu hikma ya kuweza kujua katika lile chungwa kuna mbegu ngapi. Na baada ya hapo kuweza kumpatia hekima ya kuchukua yale mbegu na kuweza kuzipanda, kuzilinda kutokana na jua jingi, kuhakikisha ya kuwa mimea imeweza kupata maji, kulinda kutokana na wadudu, akiwa na imani ya kwa zile mbegu hazitozaa mikoma, zambarau wala kungu, zitazaa machungwa mengine. Yule aliyepatiwa hikma yote ile atajua wazi ya kwa mwisho yatakayotoka ni machungwa, lakini hawezi kujua ni machungwa mangapi ambayo kwamba yatakayotoka katika mbegu moja. Leo nazungumza na wale walioko hapa na wakaniombea Mungu. Mliombea Mungu, Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa gavana wa jiji la Mombasa. Nikitafuna namna hii nikaona ya kuwa kuna mbegu. Niombeni Mungu, Mungu anipe hikma ya kuwa zile mbegu nisiwe ni mwenye kuzimeza ama kuzitupa kiholela, lakini niweze kuzikusanya. Kila tatizo nitakaoliona niweze kuliweka pale. Kisha niombeni Mungu yale matatizo yote nitakayoweza kuyaona, Mungu anipe hikma niageuze yale matatizo yawe yale ambayo kwamba yatakuwa ni mema. Na nina imani kwa wema ya kwa yote yale tutakayoyafanya, mwisho wa kwisha. Tuna msemo tunasema ya kwa tukiwa tunalenga mbinguni usiku, nia na madhumuni ni kuweza kuchukua nyota, hata kama hatutorejea na nyota, lakini haturegei na tope. Ni mengi ambayo kwamba nimeyaona tangu niweze kuingia, vizingiti vya hapa na pale, huyu anajaribu kuvuta hapa na pale, yule ambaye kwamba nia yake ni basi tu usiweze kuendeleza watu. Lakini mimi nina imani yule Mungu alionifanya niwe gavana ndiye Mungu atakayehakikisha ya kuwa yale matakwa ya watu wa Mombasa yataweza kukamilishwa panapo majaliwa. Kwa hayo mengi, Your Excellency, najua nisamehe ya kuwa sitozungumza mambo yale ya siasa tukafanya huu wa ni wa pahali ambapo kwamba kuelezana hapa na pale. Yale ni yale ambayo tumezungumza asubuhi tukiwa na wewe, na nina imani ya kuwa tutaweza kuyamaliza. Kwa hayo mengi, nichukue fursa nimkaribishe ndugu Salim Mvurya, na ikiwa unakuja panapo majaliwa, na mimi nawaombea na nyinyi pia Mungu, na waombea na Mungu ya kwa vile mlipotufikisha hapa, hamna ambaye kwamba ni mfalme aliyefika pahali bila ya kusimama katika mabega ya mtu. Kwa hivyo asanteni sana na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ndugu Salim Mvurya, karibu sana.
Mheshimiwa Your Excellency Rais wetu Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa First Lady, Mheshimiwa Governor na magavana walio hapa, mawaziri wenzangu na viongozi wetu wa dini, waumini wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema mambo mafupi, ningependa kuwatambua viongozi wenzangu. Kwanza nimtambue Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Ezekiel Machogu. Mtambue Cleopas Malala ambaye ni katibu wetu, pia anakaa kwa baraza ya mawaziri. Mtambue Mheshimiwa Elisha kutoka kule Nyanza. Waheshimiwa hapo Senate Veronica, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Haika, Mheshimiwa Mohamed Ali, Mheshimiwa Captain Roy Roida, pia kuna gavana nafikiri hakuonekana pale alipo, gavana wa Tana River. Kwa hiyo line tuna Mheshimiwa Hassan Omar hapa, mbunge wa Jumuiya ya Mashariki, Mheshimiwa Miraj, Mheshimiwa Buya Mungatana ambaye ni seneta wa kule Tana River, Mheshimiwa Muthama, Mheshimiwa Bwire wa kutoka Taveta, na wale madirectors na chair wa corporations, tafadhali simameni tuwaone mahali mlipo, you can wave, wako hapa. Wale ma CAS hapa Mabruki, na pia msemaji wetu hapa wa serikali. Kwa hivyo hapa tuna baraka ya viongozi wengi ambao wameweza kuandamana na rais, tukiwa na katibu wa mambo ya usalama Daktari Raymond Omollo yuko hapa. Tulikuwa pia na katibu wa transport. Okay, bas kuna wengi pia wako hapa, wameweza kuhudhuria na rais. Mheshimiwa Rais, hapa kanisani ama hapa mambo haya ya ibada ambayo imechanganya dini zote ni jambo muhimu zaidi na ni mwafaka, kwa sababu sisi wote tukiwa Wakenya tunamwamini Mwenyezi Mungu. Tunamwamini Mwenyezi Mungu kwa namna Waislamu na pia Wakristo, na kuruhusu.